Yes bwana mtazamaji wa M15 TV, tuko na MZEE WA UTOPOLO.
Mambo vipi kwanza?
Shwari, niko fresh.
Uko vizuri? Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha siku ya leo ya siku ya Jumaa ya Alhamisi, Alhamisi kwa kunifanya niendelee kudunda dunda kama kawaida yangu.
Alhamisi. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana kaka.
Bwana, kikubwa bwana, pumzi tunapewa bure tu.
Kaka. Kweli kweli kweli.
Sawa sawa. Bwana Mashaka, mambo yanakwenda fresh.
Mambo yanakwenda barabara, yanakwenda kama yalivyopangwa, na baada ya ushindi wa jana dhidi mama mwenye nyumba ambaye mwemba mwenye nyumba jana alikuja pengine. Wenye ule msemo anakuambia usijisifu na mbio, msifu na naye kukimbiza. Jana niwapongeze KMC. Yaani walikuwa lalia juzi wakaamkia jana kwenye mchezo husika. Kiukweli ile nyumba lolalia juzi kulikuwa kuna baraka, kwa sababu KMC ninavyojua mimi mama mwenye nyumba hajawahi kucheza mpira mkubwa kama alivyocheza jana. Kuanzia benchi la ufundi alikuwa bora, wachezaji walikuwa bora, mpaka golikipa wao. Golikipa wao kaokoa mchomo mingapi pale? Chungu mzima. Unaambia jana mpaka mimi mwenyewe nikaa najiuliza ili pira ile anaopiga KMC hivi angekuwa anacheza hivi hivi wangekuwa mabondeni kule, maana ni timu ambao kwenye ligi kuu Tanzania bara kichwa cha mwenda azimu ipo chini kule.
Kila mtu anajipigia.
Kila mmoja anajipigia pombe ngomani, ipo kama mwembe wa one kisa tu au pombe ngomani ukiitenga pale hata mpita njia anajichotea baba na pointi 9. Yaani pointi 9 ni sawasawa ligi imeanza leo kwamba mtu ameshinda jana, leo, kesho kutwa, yani michezo mitatu ndo ameshinda mechi tatu. Lakini kumbe ukija kuangalia bado michezo 9 9 tu 10 ili watu waende wakaukate msimu 2025 26 ana pointi 9. Ina maana mama mwenye nyumba kifupi msimu ujao hatupo naye. Yaani pira aliopiga jana KMC, Mungu wangu, ndo dakika zile za jioni kama dakika 80 87 hivi tunapata ile goli kutoka kwa Master Okello, mimi napendaga kumuita Haaland. Ila sasa pamoja na kupata lile goli, kuna kitendo ambacho walikifanya jana mashabiki wa Yanga. Sasa wale ni mashabiki wa Yanga ama ni machawa sijaelewa. Kuna sabu moja ilifanyika ya kumtoa Yao Kouassi akaingia Buba pale, ukatokea mzozo, watu wengi wakaanza kumzomea sana Buba. Sasa mimi nikiwa kama rais mwanachama nguli wa klabu ya Yanga, hivi unapomzomea mchezaji unaenda kumweka katika mazingira gani? Mpaka najiuliza, kwani Buba ni mchezaji wa ndani wa nani? Tulimkopa Azamu, tulimkopa Singida, tulimkopa kwa watoto wa Mudi, tulimkopa Singida. Buba ni mchezaji wa nani?
Wa Yanga.
Kwanza unapokwenda kumzomea mchezaji, wachezaji wengine wanajifikiriaje? Wanasema watu hawa kiukweli hawana fadhila. Kwanza unapokwenda kumtoa Yao Kouassi, kwanza Yao Kouassi kwenye namba ile, kwanza mimi naona kwa hakuna kilichoharibika, kwa sababu hata Duke Abuya ile namba anacheza namba 2. Alichokifanya kumtoa beki kumuingiza mshambuliaji, kwa sababu mpaka dakika 70 na tumetoka pale buyu buyu. Alichokifanya kocha kumpunguza beki na kumuingiza. Kweli Yao Kouassi ni mchezaji mzuri, lakini namba anaocheza Buba na anaocheza Yao Kouassi ni vile vile tofauti. Buba anacheza mbele, Yao Kouassi anacheza nyuma. Sasa alichokifanya jana baada ya kuona KMC wako bora, kaamua kupeleka washambuliaji wawe wengi kule mbele, lakini ikatokea sitofahamu, anaanza oh, Buba wa nini wa kazi gani? Kweli Buba nani Yao Kouassi ni kipenzi cha watu, lakini na huyu naye Buba ni kipenzi cha kina nani? Si huyu naye, ili timu iweze kupata ushindi na itetee kombe ina nini ni umoja wa wachezaji. Lakini unapokwenda kuwagawa wachezaji, huyu unampenda, huyu umpende, unakwenda kujenga kitu gani katika nyumba hii eh? Kwa sababu jana ile, maana kuna watu wanasema oh, kama rais wa Yanga wote Tanzania wanapingana na mashabiki wenzio, maana baada ya kupata ushindi ule wa jana, wakati mimi narudi zikatoka sito taharuki, ila kabla sijafika kwenye sito taharuki hivi ambao wanampinga Buba hivi Yao Kouassi kacheza dakika ngapi na tulikuwa tuna matokeo ya aina gani? Yao Kouassi kacheza dakika 70 na goma linasoma nyau nyau, ewa anaingia Buba anakwenda kufanya msaada, tunapata lile goli, ingawa sio mfungaji yeye.
Bila bila. Kaingia Buba.
Unajua kwenye mpira miguu, ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kwenye mpira miguu mtu anaweza kaa sio mchezaji mzuri, lakini kumbe siku hiyo nyota ipo nje, na ndio maana jana sawa Yao Kouassi kaupiga mwingi, lakini sio nyota katika mchezo ule, nyota kumbe goli lilikuwepo nje, na ndio maana hata kocha alivyofanya rotation akaona mchezo huu nyota goli yupo nje, ingawa sio mfungaji, lakini inatokea wapuuzi wachache wanaanza kumzomea Buba, unamweka katika mazingira gani?
Imemwakia.
Okay, nasema kila mmoja na mapenzi yake. Unajua sio kila anayezungumza mwana Yanga, wengine wana wengine umumu tunapata walozi umumu, wengine umumu tunapata machawa umumu. Unajua hivi vilabu bana. Yaani wakaenda mbali zaidi, wengine wanakwambia oh, sisi tujazoea shida hizi. Sasa hao wanaosema tujazoea shida hizi ni hao waliochipuka sasa hivi.
Kwa sasa hivi ila nyinyi mpaka mnaambiwa jina la utopolo.
Hao waliochipuka Wewe kaka wewe, wangekuwepo kipindi kile cha Zera wangekaa hawa. Ile Yanga ipo chini ya kocha mkuu Zahera, mwenyekiti alikuwa Mshindi wa Msoro, angekaa hawa.
Mwinyi Zahera.
Yanga kipindi hicho inapigika afu linakuja bakuli changia klabu, angekaa hawa.
Kaka wewe bwana, wewe unaongea nini bwana?
Yaani hali mbaya, lakini bado mnachangishwa.
Yaani Yanga imepigika. Yaani Yanga imepigika. Alafu linakuja bakuli changia klabu. Hao angekawa. Hao wanaosema eti oh Yanga inatupa mateso.
Wasingekaa.
Kipindi kile cha Yanga ile ya mshindo msolo hao angekawa.
Wasingekaa.
Kwanza watu hawa sasa hivi washukuru, sasa hivi wamekuta Yanga ya GSM wanapewa special hayo, wanasafirishwa mikoani, washukuru hilo. Lakini kipindi kile unapigika, kwanza upo mkoani, umepigika, umetumia nauli si chini ya laki, alafu umepigika, alafu bado linakuja bakuli changia klabu, hao angekawa. Ndio hao waliochipuka kipindi hiki.
Hawa sasa hivi.
Hawa sasa hivi hawa waliochipuka sasa hivi.
Wanamponda Buba jamee.
Watuulize sisi Yanga tunaoijua. Si umeelewana?
Sawa sawa.
Sio kila anayevaa jezi ya Yanga mwana Yanga. Wengine wanapewa 200 200 wanatotoa muda wanakuja huko wanatugombanisha, ndio ule ugomvi na ule msemo anakwambia ugomvi wa nzige furaha kwa kunguru. Toto la muda sasa hivi kumfukuza kocha linafurahia sasa hivi. Sasa hivi mimi mwenyewe jana nipo kwenye gari, imetokea taharuki, taarifa kwa umma. Yaani nimeulizwa maswali kwenye gari nashindwa kuyajibu. Wananiuliza rais wa keke wote Tanzania, tupe sababu ya kumfukuza kocha wenu, nashindwa kuwajibu. Ukiniambia sababu ni nini sielewi. Ukiniuliza naelewaje sasa?
Yaani wewe mwenyewe uelewi yani.
Hata wewe mwenyewe ndugu yangu mwandishi wa habari. Kocha wa jana yule Pedro kafukuzwa kwa kipi? Kwa sababu ukiangalia mpaka anakwenda kuondolewa hakuna mchezo aliopoteza. Yaani mtu ambaye nilikuwa namtabiria ataondoka mapema, yule kocha watoto wa Mudi yule anaitwa nani? Bakari yule. Yule ndio nilikuwa nasema.
Beka.
Kwa sababu katoa sare michezo 6, alafu vile vile kagongwa. Haya, Pedro kagongwa mchezo gani?
Hajago.
Tuambizane, kwa sababu kinaambia eti tumepata ushindi mdogo dhidi ya KMC jana alikuwa yuko vizuri. Usijisifu naambia msifu na nne kukimbiza. Toto la Mudi kwenye mechi ambapo kwanza tunakwenda kitakwimu, kocha huyu Pedro. Tulipocheza na watoto wa Mudi kule. Kwanza huyu inaweza nikasema bado alikuwa ni kidume. Tulipocheza tukiwa wenyeji kwenye ligi kuu Tanzania bara Zanzibar kule. Mechi tumeishia buyu buyu, sio unaelewana sijui.
Kweli.
Tukaacha watoto Mudi anashangilia na mavuvuzela kule. Si ndio hivyo kaka?
Walishangilia.
Tumekuja Meja Isamuhyo. Ndani ya dakika 7 mtoto wa Mudi anaongoza goli ngapi?
Mbili.
Chuma mbili. Huyu huyu Pedro ndio tufanye siku tunashangilia. Amekwenda kujiuliza kwenye benchi la ufundi na wachezaji, tumekosea wapi? Twende uwanjani tuseme man to man. Age hapa afe munu afe mangati, mechi ile bora tuwe hata sare. Kweli vijana anaingia uwanjani anapangusa zote. Tukamwacha anabweka nani pale? Toto la Mudi, sijui naelewana sijui. Lakini wenzetu hawajamfukuza kocha.
Ndio.
Si ndio hivyo kaka?
Kweli.
Lakini unakuja kufukuza goli lenyewe dogo. Toto la Mudi anaolisifia lenyewe limepata goli ngapi kule? Na lenyewe pia goli kimoja.
Aliyapata goli.
Leo unakuja kufukuza kocha. Nipe sababu. Kama kumfukuza kocha, basi takiwa mfukuze mechi ile tulopigika na nani na wale wafunga nani wale nani watoto wa Mudi kwenye Muungano Cup kule.
Muungano.
Kule. Maana hawa wawili Simba na Yanga. Yaani unaambiwa utashinda we huko we. Mkija kukutana nyinyi mmoja kidundwa tu, timu wa kocha.
Kocha.
Kama na kumbukumbu mwaka majuzi Toto la Mudi lilishinda michezo 6 mfululizo. Alipokuja kutapika na Yanga 5, alikaa yule kocha. Pia wakamgudulia mbali.
Maskini.
Hiyo ndio Simba na Yanga.
Wamechinywa kala unyoya.
Kala unyoya kama na kumbukumbu hii mechi.
Kumbuka.
Sasa wewe leo huyu unakuja kwa haya, naambie kocha huyu kafukuzwa kwa kocha. Kwa sababu kwanza ile mechi ile ya tarehe 3 iliyocheza mechi Isamuhyo, kitakwimu za CAF, kisheria ya CAF kwamba kwenye mechi ya kwanza mmetoa sare akiwa mwenyeji Yanga. Mechi ya pili ukiwa wewe mwenyeji Toto la Mudi, si mmetoa sare lakini ameruhusu goli nyingi kwake. Yaani ina maana mimi jana na nimeondoka juzi ile tarehe 3 nimeondoka na chuma 3 kwa sababu karuhusu goli nyingi kwake. Lakini wenzetu unaona ametulia hajamfukuza kocha. Leo hii sasa hivi Toto la Mudi tushampa power tayari. Sasa niwaambie unajua kipindi hiki unapokwenda kumwacha Yanga ndani mcheza ndani kocha. Kwanza angalia mmebakiza michezo mingapi na mpo katika nyakati gani? Huyu mtoto la Mudi anataka ubingwa, huyu Azam anataka ubingwa. Sasa hivi mtoto wa Mudi anataka tuchochee sisi tuendelee kugombana yeye apate chance. Ukisikiliza maneno ya Chukuchuku aliongea juzi kuelekea mchezo wa jana, unaona kabisa juzi sijacheza na KMC peke yake, toto la Mudi umomo, Azam umomo. Sasa wewe mtoto wa Mudi mpaka yule nani yule Chukuchuku mpaka anasema alitumia kauli gani? Anakwambia wewe Simba umeshindwa kumfunga Yanga. Sasa subiri nikakuonyeshe mimi. Sasa kaja hapa unaambia tupu tupu ile mechi tung'ang'anie pale. Sasa yale chuku chuku ile mechi tung'ang'anie pale. Unaona pale. Kwa hiyo tukisikiliza yale maneno unaona kabisa moja kwa moja yule alitumwa na watoto wa Mudi. Si unaelewana? Kwa hiyo mtoto wa Mudi angalia anacheza sana mechi zetu. Sasa wewe ukinambia eti kwa nini tumepata goli moja, mtoto wa Mudi kashinda. Haya. Sasa tumepata goli moja, wewe unaona dogo. Je, tungetoa sare kama moja tu analalamika. Je, tungetoa sare basi watu wangeuana pale. Kwa hiyo ifikie kipindi tuongelee klabu, tuongee tuwe wanachama na tusiwe machawa. Unajua ukishakuwa chawa inakuwa mbaya zaidi. Unavyomuongelea mchezaji eti umtaki. Hawa wachezaji unaweka hawa wengine unafikiri unaweka mazingira gani? Au mchezaji anayekwenda kuingia pale unamweka katika wakati gani?
Unamzomea Buba.
Unamzomea Buba. Na wakati hapo unajua kuna watu, unajua sometime mashabiki hawa Naweza nikafananisha na sigara kali.
Buba jamee.
Unajua sigara kali bwana, sometime inaweza ikakuzuru ama isikuzuru, au pombe ile ya ngomani. Sometime unaweza ukaionja mbaya au nzuri, kwa sababu Buba kwenye kombe la shirikisho ndio alikuwa anatuokoa. Hawa wakambariki mpaka na jina, wakasema anaitwa Lambo. Hawa mashabiki hawa, kama una kumbukumbu kwenye mechi za kombe la shirikisho mpaka ile kombe la FA alipokuwa anafunga zile goli mpaka alimbariki na jina, wakasema huyu anaitwa Lambo kutokana na ufungaji wa nini ule wa kile kilemba chake, wakamwambia Lambo. Leo hii anakwenda kufanywa sababu nani Yao Kouassi, anaingia Buba, unamzomea. Sasa mimi najiuliza, kwani Buba ni mchezaji wa nani? Na ameletwa na nani?
Na Yanga.
Ameletwa na uongozi. Inavyomkataa Buba, unamkataa mpaka kiongozi wako aliyomleta. Kiongozi na maana mpaka anamleta mchezaji kashajiridhisha kwamba ni mchezaji bora. Hata kocha unavyomkataa ukisema mbaya, basi unamkosoa mpaka kiongozi wako.
Naam, karibu sana mwanamichezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani.
Kocha nani kiongozi mpaka anamleta pale ameshajiridhisha kutokana na CV alizokuwa nazo.
Mimi nalipoti kutokea hapa stesheni Kaburi Moja, lakini pia vile vile mimi mbele yangu niko na ndugu yangu Nasoro.
Sinaelewana. Kwa hiyo ukisema huyu mbaba, kuna watu unaambiwa jana, mtu unaambiwa mpaka anabiduka anarusha miguu, kwenda zako, unakwenda kujenga.
Baada ya kumalizika kwa ligi kuu Tanzania bara hapo jana, leo sasa tunakuja kuzungumza ya kimichezo na burudani zaidi.
Unajua hizi watu walikuwa waongea wakiwa vyumbani, unajua unaongea kwenye online.
Kubwa kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Mbona unacheka ndugu yangu?
Hizo online anaona mchezaji, wanaona viongozi, wanaona wazazi wa yule mchezaji.
Au umekosea, umesema ligi imemalizika. Sema baada ya kuisha mechi. Baada ya kuisha mechi, ligi haijaisha.
Wewe unafikia jaja kumuonyesha zile clip bwana, angalia watu hawana fadhila.
Ligi haijaisha. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Haya leo hii hivi yule si ndo nani kabaki yule ndo kocha msaidizi huyu Moleli, anaitwa Moleli, Mwalimu.
Maana leo umenifurahisha sana kabla sijaongea.
Huyu si ndo alikuwa kocha msaidizi?
Sana.
Haya, yeye akiona zile clip kwamba mwenzake
Wanasema ligi imeisha wakati ligi bado.
Baada ya kutamatika kwa ligi kuu
anazomewa, yeye anajisikiaje?
Ingeisha jana, sisi hizi hapa.
Tanzania bara hapo jana,
Ingeisha jana. Ingeisha jana.
Anajisikia vibaya.
Sasa hivi tungekuwa tunakula supu.
Sasa ifikie kipindi tuache uchawa, tuwe mashabiki na wanachama wa Yanga.
sasa hizi
Tungekuwa tunakula supu.
Kilichokuwa kinatakiwa, okay, jamani, viongozi wa Yanga wamefanya jambo sahihi.
basi tuanzie hapo. Ushindi wa goli 1-0 dhidi ya KMC. Maneno yamekuwa mengi, wengine wakadai ya kwamba penalty mbili KMC wana Kino Boys wamenyimwa.
Kwanza ile inaitwa wanakuambia wamefanya jambo kwa wakati nyakati ngumu. Wamechukua maamuzi magumu kwa lugha nyepesi.
Kwanza sisi watu wa Yanga si hatusikilizi kelele za mbwa.
Kwamba kwa tupongeze uongozi wa Yanga, ila tumpongeze na kocha wetu, ametutoa hapa, ametupeleka hapa.
Sisi tunaenda kusikiliza Yanga kitu gani anahitaji.
Kwa tumtakie kila la heri kwa nako. Ndio maneno ya kuongea.
Saa hizi kwenda kusikia kelele sijui Yanga kabebwa,
Lakini sio wewe unabiduka kwenda nenda.
Shangilia.
Kauli gani hizi tunazijenga?
sijui kuna timu yenyimwa pointi 2.
Yaani hata ambao wanakusikiliza wanaona huyu sio shabiki, sio mwanachama, ni uchawa.
Saa hizi ndio muda wake wa milio. Si ushaelewa? Saa hizi sisi tutasikia milio mingi.
Sasa ina maana wewe unavyoongea vile, ili mradi wakuone viongozi, wewe shabiki sana wa Yanga, ili mradi akupe special haya ya bure uende mikoani.
Saa hizi bado tayari washakwambia jana KMC wamenyimwa penalti 2. Watakuja kuzungumza GSM wanadhamini timu 6.
Mbona si wengine atupee special haya?
Si ushaelewa?
Ushawahi kuniona mimi nimekosa mechi za mikoani?
Kama kweli uongo mtahesabu nyewe.
Ushawahi kuniona?
Sisi tunahesabu alama 3 ishakaa juu ya meza, watu wameondoka nayo.
Mimi Yanga mimi mechi za Yanga kila mechi nipo. Kisa watu wananikubali na mimi unajua ili uwe maarufu watu hawajaelewa.
Sisi malengo ya Yanga Afrika kwenda kuchukua kombe bila kufungwa, na kwa ligi hii, kwa timu hizi, hilo linawezekana.
Kuwa maarufu sio mpaka uwe chawa kiongozi akupende. Kuwa maarufu watu
Umemaliza kuwa unbeaten.
Ya, jana tumetimiza mechi 41 bila kufungwa.
wanakupenda wenyewe, jinsi unavyoongea kwenye mitandao na jinsi unavyojitolea kuisupport klabu yako.
Si ushaelewa?
Hata siku ukitaka Yanga inacheza, unataka kwenda mikoani au wapi?
Kwa hiyo malengo na mipango ya Yanga kwenda kumaliza bila kufungwa, na hilo linawezekana, iwe mvua iwe jua, linawezekana.
Watu wanasema rais wa keke wote Tanzania, chukua chochote kitu, nenda kaisupport klabu. Sio unageuka chawa ili mradi wewe kiongoza kuona kusafirisha kwenye special haya haya, hatufiki hivyo kaka.
Wanamzungumzia Allan Okello, ni mchezaji wa mechi ndogo. Ndugu yangu, vipi hapa?
Yaani kitendo cha sio. Kwa hiyo tushukuru.
Tuanze kulijadili hilo. Jana yeye bao lake ndo limefanya Young Africans kuondoka na alama 3 muhimu on the top wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.
Hapa sasa niwaombe viongozi wa Yanga. Miruzi mingi mpoteza mbwa, sio kila anayebweka. Unajua ni mbwa mkali. Mbwa mjinga ubwekea ndege.
Kila mtu ana mtazamo wake.
Hiyo sasa nikizungumza utakuwa unaelewa.
Sisi Yanga tuende kuangalia mitazamo ya watu.
Mbwa mjinga humbwekea ndege.
Kama wewe utamwona Allan Okello mchezaji wa mechi ndogo, ila Yanga sisi anatugea pointi 3, sisi tunaondoka zetu.
Sasa hiyo mwenye akili zake. Unajua mimi na misamiati sana. Mbwa mjinga humbwekea ndege. Sasa mwenye akili hapo lazima niwaombe viongozi wa Yanga, sio kila mvaa jezi ana mapenzi na klabu.
Kamwangalie mchezaji wa timu kubwa, sawa, timu yake anaifanyia nini?
Wengine wapo kimaslahi zaidi.
Timu yake inagombea nini? Na kamwangalia Allan Okello mchezaji wa timu ndogo, timu yake inagombea nini na yeye anatoa mchango gani?
Sisi tupo kimaslahi ya klabu, kuitetea klabu yetu toke hapa iende kule. Kuna mwingine yupo kimaslahi
Hapo unamaanisha
Hapo tutapata majibu.
apate chochote kitu, na hii kutokuwa na kazi, si unanielewa?
Ukimzungumzia Allan Okello mchezaji wa mechi ndogo, timu yake ndio inaongoza.
Hivi unanielewa? Yaani shida ya kutokuwa na kazi ndio unageuka kuwa chawa. Kwa hiyo sasa kila kitu kikitokea ndio kama upo kanisani, hatuwezi kufika huko kaka.
Ushaelewa? Umeelewa? Awe mzee wa jamvia, awe mzee wa nani, si ushaelewa?
Eh bwana, kwamba kocha aliyekuwepo kafanya makosa kumleta kocha mwingine.
Sisi ndio tunaondoka hivi.
Kipindi hiki
Young Africans
Yanga hajawahi kuchukua kombe nchi
tulichopitia, watoto wa Mudi wanafurahi kweli kweli, na vile vile mechi zilizobaki za kwenda kukana benchi la ufundi na wachezaji kwamba jamani, zimebakia mechi 9, tuhakikishe kila mechi kwetu tucheze kama fainali, tutetee ubingwa.
bila wanafiki kuongea, si ushaelewa? Na sisi Yanga tunapochukua kombe, wanafiki akiongea ndio tunapenda zaidi, kwa sababu kama Yanga hajachukua kombe wanafiki wataongea,
Unamleta kocha mgeni, unakuja na mfumo mpya mwanangu, mpaka wachezaji anakuja kuelewana, mwanangu, mtoto wa Mudi mnakwenda kuumana, mwanangu, mnalingana point, mnalingana nani, watu wanakwenda kuangalia takwimu Simba bingwa, mnakuja kujilaumu wenyewe, mnapigana makofi wenyewe kwa wenyewe.
watapata nafasi ya kuongea, wataenda mjini. Kama hujaizungumzia Yanga vibaya, hauwezi kwenda mjini.
Eh bwana, rais wa keke wote Tanzania.
Na kuna watu bila kuiongelea Yanga vibaya hawezi watu kumtazama, si ushaelewa?
Eh bwana, mimi ndio rais wa keke wote Tanzania, ila kwenye kauli yangu ile ile, mbwa mjinga ubwekea ndege.
Kwa hiyo sisi tunapenda zaidi maadui.